Usafi wa kiroho, tukiuzingatia usafi wa kiroho na usafi huu wa kiwiliwili ambao tumeuzungumza hapa, maulamaa wa somo la akhlaq wamekuja wakatueleza swala moja ambalo ni muhimu sana. Unapoazimia wewe kutawadha, kitu cha kwanza ni nia, uwe na nia yako umeitia. Au unapokwenda kuoga josho kubwa la kuondoa janaba, la kuondoa hedhi au istihadha au damu ya nifasi baada ya mwanamke kujifungua, nia yako ni muhimu, kwamba unafanya hili la kutawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Si lazima kusema, ile wewe kujua tu kwamba mimi sasa ninakotoka na kwenda pale ndio penye bomba la maji au mfereji au kuna kata au kuna ndoo au kuna kopo la maji. Ile nia yako ya kutoka unakotoka mpaka kwenda pale, basi ile nia imetosha. Ukifika pale wewe anza kutawadha, huna haja tena kusema nawaitu atawadha lillahi au qurbatan ilallah, si lazima. Ukisema sawa, haina tabu kabisa. Ukisema ili uwe na ile hali ya kujua unachokifanya ni vizuri kabisa, ni sawa. Sasa maulamaa wa somo la akhlaki wenye kutufundisha tabia nzuri wanasema, unapokuwa wewe unashika udhu wako au unatawadha, siku zote jikumbushe kwamba wewe unachokifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hautawadhi kwa ajili ya kuwaonyesha watu, hautawadhi kwa ajili ya kumridhisha fulani, bali unatawadha, unashika udhu au unajitwahirisha kwa sababu ya wewe kumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakapokuwa unaosha vile viganja vyako kwa maji, kumbuka kwamba mimi ninaosha viganja vitakavyoshika amali zangu.